Mtazamaji, tuko na mtu ambaye amefanya sana kazi na kundi la The Mafik, hasa kipindi kile ambapo alipokuwa chini yao kupitia King Empire. Wakati wanasimamiwa pale, ni mmoja mtu ambaye pia alikuwa akihusika sana kwenye kuwa manage na kufanya vitu mbalimbali, naye amehudhuria kwenye mazishi haya. Brother, pole na msiba.
Asante sana.
Ukaribu wako na marehemu baada ya kuacha kufanya kazi ulikuwaje?
Ukaribu wangu ni kama kawaida, unajua yule ni kama mdogo wangu. Nimeishi naye miaka mingi sana. Unaona? Kwa hiyo kama nimeishi naye miaka mingi, tulikuwa tunawasiliana tu. Nikikuonyesha hapa na message zake za siku kama 5 hivi au 6 zilizopita. Zote za kutaka tu nimuelekeze maisha yanakuaje. Umeona? Kwa hiyo tulikuwa karibu sana.
Okay.
Yeah.
Ile tofauti ya kwamba labda kuondoka watu wakahisi labda mtakuwa na tofauti kupishana.
No, no, no. Ile ni kazi tu. Zile ni kazi tu.
Okay.
Sasa Mazuri sana, mazuri.
Lakini mawasiliano yalikuwa mazuri. Neno moja kwa familia yake sasa, utakuwa umeachwa kwenye hali ya majonzi.
Mimi nafikiri na mimi familia vile vile. Kwa hiyo wote tuko tunapitia katika kipindi kigumu kwa kweli. Kwa sababu unajua yule ni kama nilivyokuambia mdogo wangu kabisa. Umeona bwana. Mimi licha ya kuwa msanii wangu, lakini unakumbuka mwenyewe nilikuwa naishi naye Masaki. Naishi chumba hiko na hiki hapa. Umeona? Kwa hiyo tulikuwa tunafanya vitu vingi sana zaidi ya kazi. Yeah.
Sawa, swali jingine watu watajiuliza, kipindi kile wakati wanaondoka The Mafik kwenye lebo yenu yalitokea maneno mengi, hujuma nini, na wewe ni mmoja wa watu walikopo pale wakahusishwa, tukusikia kauli yako.
Tungeongelea kwanza Abdalla Yusuf, alafu tungeacha The Mafik. Tungemwongelea zaidi Abdalla Yusuf ambayo ni Mbalamwezi, yeah.
Okay, lakini baada ya hapa tutegemee mawasiliano mazuri na hao watu yataendelea.
Of course yes. Okay. Yeah, saa zote unaona niko nao wadogo zangu, nimewatoa mbali sana. Umeona bwana? Chambuso yuko na Mbalamwezi ana miaka kama 7 hivi. Umeona? Mpaka anafikia umri fulani, mimi namchukua Mbalamwezi naye unakumbuka mdogodogo tu. Umeona, nimekaa naye kipindi king sana. Umeona, angalau maisha ya muziki yalikuwa muda mchache. Yeah.
Okay, sawa. Wengine wanajiuliza Next Door vipi? Mbona imekaa muda mrefu zaidi na mliahidi itarudi, iko kwenye matengenezo, au ndo tajiri amekimbia?
Ukipita nafikiri utaona kinachoendelea. Ningependa ungenitafuta tena afu ukaja pale tunafanya interview nini, wanaona watu nyuma kinaendelea.
Mnategemea mwaka tarehe ngapi itafunguliwa mwezi?
Tulibomoa klabu kubwa. Unajua kuna kumbi 5, wewe mwenyewe unajua. Next Door Arena, klabu, live, pool bar, alafu kuna ile lounge ya juu pale. Zile zote tulibomoa live, tukabomoa club na ile lounge ya juu. Alafu sasa hivi ndo zinatengenezwa hizo. Nyumba yangu mimi mwenyewe nimemaliza miaka 7. Next Door jengo kubwa kama lile unategemea lijengwe tu miezi 3 liishe? Haiwezekani.
Na utendaji wa arena huko vile vile mtu anapohitaji anakuja.
Ya, arena inaendelea ya.
Okay.
Kwa sababu kule bado hatujagusa. Nakumbuka vile vile nilikwambia kwamba arena haijaisha. Kwa hiyo tunaendeleza hivyo.
Okay, sasa tutegemee lini sasa?
Siwezi kusema kwa sababu mafundi wenyewe mpaka
nyinyi mmepanga lini, yani rasmi hiyo imekamilika?
Sisi ni mwezi wa 9 mwishoni. Ya mwezi wa 9 mwishoni, inshallah heri Mungu akijalia basi tutafungua. Yeah.
Sawa, mimi na tutakuja pale na tutapiga story zaidi.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Yeah.